Karibu tena mtazamaji na shukran kuendelea kwa nasi. Mwalimu Mkuu wa Shule ya Upili ya Bokoli RC Beatrice Onyara anatoa wito kwa wazazi kuwajibikia majukumu yao ili kuwawezesha wanafunzi kufanya vyema masomoni. Mwanahabari wetu Derrick Wanjala na mengi zaidi.
Akizungumza wakati wa mkutano wa kila mwaka wa shule hiyo, Bi Onyara anasema kuwa shule za kutwa zinakumbwa na changamoto za kifedha na ni wajibu wa wazazi kuwasaidia wanafunzi na mahitaji muhimu yatakayowawezesha kuendelea na masomo yao. Matamshi ambayo yalitiwa mkazo na naibu mwalimu mkuu wa shule hiyo Joel Walucho.
Academic requirements. Vitu kama Biblia, calculator, mathematical table, geometrical sets, hakikisha kwamba unampa mtoto wako. Jambo lingine ni kwamba ili tuweze kufanya vizuri, ni vema turuhusu watoto wetu watembee nje ya shule yetu, academic tours. Hatujakuwa tukifanya vizuri. Kwa hivyo tunaomba wazazi kwamba tukiwa na mipango muweze kutuunga mkono.
Bila sababu yoyote. Mtoto sio mgonjwa, anaamua.
Mwalimu Sasaka Makachimba hata hivyo anasema ikiwa wazazi hawataajibika huenda visa vya mimba za mapema na matumizi ya mihadarati miongoni mwa wanafunzi vikakosa kukabiliwa.
Sasa kama shule sisi tunajaribu sana, na hatufichi kwamba mtoto fulani wa fulani tukisikia tunamwambia, angalia mtoto wako anatembea na nani. Huwa nawauliza watoto, wakati unakuja nyumbani umechelewa, mzazi huwa anakuuliza. Masaa ya mtoto kuingia nyumbani lazima kama mzazi uyaweke. Shule sisi tunajua masaa yetu ya watoto kuingia na kutoka. Na wewe je? Mimba tumeongelea, na wazazi lazima muongelee pia nyumbani. HIV, AIDS, ugonjwa upo. Watoto wanajihusisha na vitu vingi sana.
Hata hivyo, afisa wa elimu kaunti ndogo ya Webuye Magharibi Abraham Kene anasema ikiwa wanafunzi watakuwa na muda wa kutosha shuleni watafanya vyema masomoni.
Kama wazazi, sehemu yenu ni kidogo sana, kwa sababu elimu katika nchi yetu ni elimu bila malipo. Kama mzazi mliketi mkasema shule yetu ni day school, shule ya kutwa ni day school, ili hao watoto wasipoteze wakati kuja nyumbani kurudi baada ya kupata chakula cha mchana, mkakubaliana kwamba tukusanye yale yote yanahitajika tuweke mahali pamoja, ili watoto wetu wapate nafasi ya kula kwa wakati na wapate nafasi mwafaka ya ku
Nikiripotia runinga Tandao Dira saa moja, jina langu ni Derrick Wanjala.